Moja nataka madaktari hapa wanisikilize na wagonjwa wanisikilize. When you are addicted to something we call tramadol, ukikuwa addicted na tramadol inakuanga na withdrawal symptoms. Some of the withdrawal symptoms is unakuwa weak na unakuwa forgetful, unakuwa dizzy na unakuwa kama tu kizuzu. So one of the things that Nasra have been using is tramadol. Na mkitaka kujua ni ukweli, mleteni kwa hii live stream. I have done something and my background check na nikajua anatumia tramadol sana. But I can tell you an honest opinion, this girl Nasra is not sick, is not a patient, a cancer patient.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kanyaga Collins kidogo. Juu ya nini? Sina hiyo time. There are people who are too below for me to kushinda kuongelesha. Come nikunyoe free. Mke wangu will do that duty. I wanna show my hidden talent. Show it in hidden places. LJ ako kwa ndege anakuja. Yeah, anakuja, we are waiting. Pia mbona uko na echo? Ni nyumba iko empty. Yeah. Hi, Sunday tunaenda service wapi? JCM. Maingi wa panties, nitakutuma mahali panti wako. Good morning. Uko MVP, salimika sana Kioi. Nimesalimika. Pia salimika, nimesalimika sana. Jesus winner. Mtu wa Talk Sunday Occupy, hello. Usitutupe hivyo sana. Hello, waiting to get my 74K gone by agent after kumulika. Okay, you're gonna pay me for that energy that I will use as well. Baby Shark, mambo poa sana. Sasa poa sana mapema morning glory. Suba eba. Eti nyumba iko empty. MVP, tupe habari. Sasa pira poa sana. I sell affordable plots. You have not paid me to advertise. Sawa. You have not paid me. You have not paid my page to advertise your business. Pira wetu, how are you? How are you? Tembea Rombo. Rombo ni nyumbani. Rombo ni nyumbani. Kiboko ya mapasta shoga. Au nitawakanyaga. Tawakanyaga. Ulikosea kale kaumeru wapi ndio kakudisrespect hivyo, tulieni. Kuna watu wanazimagwa na kitu inaitwa Tulieni. Kuna watu uzimwa tu hivi kama koroboi, so mrelax. Hamtaniona social media nikibishana na upuzi. Matendo inafanya kazi zaidi. Aha, next. Tembea huko containers kwa Kadosi uchape sorts. Siwezi kuja kwa Kadosi kama hakuna JD. Ulisomea Kidhumba? Yes. Kuja kwa nunue JD, si ununue ukiwa hapo. Msinitajie majina hapa kijinga kijinga hapa. Kwani na adabu. Si unisaidie nipate kazi. Hata mimi mwenyewe natafuta kazi. How are you though? Mko poa? Mimi nimesema tu nije niwatembelee. Sijawahi kuona ukismile, meno yangu ni mbaya. So nimesema nije niwasalimie. It has been a long time and I missed you guys. So ni how much kuja tu inbox. Hi Princess D. Nimewamiss sana. Nimewamiss sana. Nimewamiss sana. Na mimi nasikia kuna watu wachani na story ya Kawira. Nimewaambia kuna watu wa kubishana nao na kuna watu wa kuzimwa. We have many cheerers around. So listen. How is Kate doing? She's asleep. Walai nakungoja sana. Hi, nilikutext inbox huja reply.
Una occupy Roysambu ama today we will know. Today we will know. Tonight we're gonna know about it. Yes. Form ya Sunday ni gani? Sunday ni kumoto. Sunday ni kumoto. Thank you for gifting me roses. Thank you so much for the roses. Shoots. Nasra, kuna kitu moja nataka madaktari hapa wanisikilize na wagonjwa wanisikilize. When you are addicted to something we call tramadol, ukikuwa addicted na tramadol inakuanga na withdrawal symptoms. Some of the withdrawal symptoms is unakuwa weak na unakuwa forgetful, unakuwa dizzy na unakuwa kama tu kizuzu. So one of the things that Nasra have been using is tramadol. Na mkitaka kujua ni ukweli, mleteni kwa hii live stream. I have done something and my background check na nikajua anatumia tramadol sana. But I can tell you an honest opinion, this girl Nasra is not sick, is not a patient, a cancer patient. That is it. Keta ameamka eh? Nyaka hapa. Endururu. Dhayo dhayo. What's that? Tramadol is one of the, not morphine, nimesema tramadol. Tramadol is one of the strongest painkillers. Na ukidunga kwa mshipa, kwanza nyi wanawake mnataka kudungwa tramadol kwa mshipa for long. You guys, tramadol is just a sister to heroin. Okay? That is something you should know. Ninakwambia hivyo because hapa kwetu ndani tunakuwaga na chemist. Sawa? Hapa kwetu naweza kukupeleka kwa chemist. Hapa ndani tunakuwa na chemist. Na kuna mtu pia kwa nyumba anapenda sana kutumia tramadol akisikia ka uchungu kadogo. So I'm being real to you. You understand? Ni hani msi quick recovery to her. So I'm telling you, when you're used to tramadol, you'll die. Itakuziba kifua ukufe at one point because utakuwa addict. Ukikuwa addict utakosa madawa nini za pesa ya kukuwa unadungwa hiyo shindano. So wewe ni doctor? No, mimi si doctor. Mimi hata sijafika form 2. I'm telling you. Na sasa I'm telling you something. Saa hii Nasra atakosa pesa ya kutimiza haja zake za mwili. Unasikia? Sasa ile haja yake ya mwili ni kupata amedungwa ile tramadol. Kama hajadungwa sasa ndiye anakuja akiwa amelegea huku. I swear before God and naweza inua Biblia. Leukemia, huyo msichana angekuwa amefanya vitu. Zile vitu unaona sana na Nasra anatokea nazo live stream akiwa weak, anatokwa na jasho, anakuwa hivyo vile mnamuona, is the withdrawal symptoms of tramadol. Go do research. Is the withdrawal symptoms of tramadol. Kuna dawa ingine yenye ninajua lazima anakuwa anaitumia because mimi naitumianga. Some of the times nataka inakuwa kama antidepressant. Yes. Yako. Machako. Kuja. Macho yamefurahi. Kwa nini? You are sleepy. You just woke up. Ingia hapo kwa chemist, chukua nini? Chukua dawa. So, listen. So, kuna amitriptyline. Amitriptyline, ukitumia amitriptyline, the first thing it does to you, inakupatia dizziness. Alafu inakukausha lips. Inakukausha lips. Unakausha lips sana. Sawa? Ikikausha lips, inakuwa kwa ulimi yako inakuwa tena mzito. Sasa huyu msichana anatumia hizo dawa. Kuna hizo dawa kama hizo, kama phenobarbital, amitriptyline. Zote zile za Cosmos, eh? You understand? So that hizo ndio uanga zina act hivyo. Ni antidepressant. But if you use it Niko nayo hata hapa kwa nyumba naweza waonesha. Ukiitumia sana, my friend, akili yako itakuwa kama duazi. Yeah, this is about Nasra. This about Nasra is that she uses tramadol. Tramadol has withdrawal symptoms, and some of the withdrawal symptoms wanasema niwaoneshe. Hebu niletee amitriptyline hapo. Niletee amitriptyline. Waone. Unaona kama naweza joke na niko na chemist nakataa. So there is something else that Nasra has been doing akiwa huko Gulf. This is it. This is amitriptyline. This one. Sawa. So somebody is saying I got another message from a whistleblower. I am telling you the messages that tuko nazo inbox za Nasra ni 800. Okay, acha tupandishe huyu, tutengeneze guest.
Peter, bring me up next to you.
You better. Na nilikwambia kuja Nairobi ukakataa kuja. Sasa ningedu.
Oh, thank you.
Hi my brother.
Hey, Peter, niaje niaje Buddha. Thanks a lot.
Niko fit.
I tell you what, this is quite sad. So, Nasra came to my podcast the other day. And then I received a message from somebody, and can I show it here?
Yes.
It's quite disturbing. Okay.
It's okay.
And the reason I'm doing this, guys, is not to kumwanika Nasra, but just to show her that we know we are interested and we just want to know the truth. Okay. So let me just bring that message here, and
Entururu, nasikia watu wanasema Peter Kioi hataki Nasra asaidike. Mgonjwa peke yake mwenye hana makaratasi, amsaidiaje?
no, I can't. Anyway, basically, this person was telling me, haionekani vizuri Peter. Just give me a second. Let me check.
You can read. Nakula githeri ya minji. Bila hiyo si Brufen. Hii ni amitriptyline. Yeah. Welcome es mama yangu. Niko moto sasa. Wapi nyama? Ndio hii. Ndio hii nyama imejaa kwa mwili.
I'm gonna read it. I'll just read it, okay? I cannot say it there. And guys, listen.
No.
I just again, guys, right?
Just read the message.
Okay. So this person says, "Hello, Mtandao. Hide my identity, please. I'm a friend to some medics at KU. I was there last month. They work with leukemia patients. And I asked about Nasra, and I showed them her picture, and I posted, and I showed them her picture, and also showed them some of her videos that Nasra posts online. They checked the patient's history. There's no one like, there's nothing like that. She's not on the record. And if she had leukemia, they will be on our records." Okay, so friend, listen, again, sikuanika Nasra, but just to show you guys that sometimes guka we tulieni tunakaguka we nichambia sema niachane nao. Can you hear me, Peter?
Yeah, I can hear you. Welcome, Meru Pretty. I can tell you, I can confirm to you that Nasra is not a cancer patient. That one I can confirm because of some of the things that I have got inbox and from their friends, even from their family. I would wish to tell you that We don't need to lie anymore. We just need the truth. Another thing is that a close friend of her have told me about tramadol that she has been using. And apart from that, a medic just confirmed today that if you use tramadol too much, if you use tramadol a lot, and especially kama inakuwa injected into the veins, ujue iko na kitu inaitwa withdrawal symptoms, and this is what Nasra portrays. Kitu ingine, Nasra has no medical record. Yeye Kenya ako nayo ni ya kuhamishwa kutoka ughaibuni kukuja Kenya, na kitu ingine ako nayo ni kuonesha biopsy, kitu ingine ako nayo ni kuonesha test ambayo anafaa kufanya, lakini hakuna hata moja imefanywa. And then the worst part of this story is when tulichanga pesa, Baba Talisha alimchangia 450,000, na instead of going to hospital as a vile ilikuwa inatarajiwa, alienda akanunua gari, akanunulia boyfriend gari. So kama tulikuwa tunachanga pesa ya gari, that one is quite sad and it is absurd at the same time. So I think yeah, it is time for Nasra to come out clean and just to understand that wewe na wewe nunua phone holder. Wacha nikwambie, wacheni niwaambie ukweli. Simu yangu imevunjwa, stand ikavunjwa, phone holder ikavunjwa, nimebaki na kitu hakuna. Kwa hivyo mtanibea me with that, mnisamehe, kila kitu ilivunjika. Na mtu alivunja stand recently anaitwa Kate Peters.
Peter Kioi, wale wanasema kwamba si kama waliuza sura yangu, wasisikiza. Kama mnataka kuipatia sura nipatieni, ama mkajibine, tulieni manze. Acheni ufala.
So guys,
Guys, listen, yes, I'm not okay, okay? So mnichangeni basi, if you're so concerned, wase hapo chini, I'm fed up. Kama you don't like this, I'm not well friends. So munisaidie basi, tafadhali mnichangie. Okay? So we're here for Nasra. And Kioi, listen, we support Nasra, and I told Nasra, if she comes out clean, even your gari alinyang'anywa, we'll be able to get that car back after she comes out clean. You know? And yeah, so anyway, I don't know what we're going to do, Peter, but now we know the story. This is not, it's not clean as we thought. I know that now. And I told Nasra I'm happy to help. I come to as it yani. Don't idea.
So I first want to see if Merupreet is here. I feel sad for her because she has been one of the people that have been too much contributing. Watu wengine tu wako hapa pia. So I feel sad for you in that situation. At the same time, Nasra, types of leukemia. So Merupreet, I want also to remind you guys that Merupreet still stands to be the queen of MVP. Yeah, and she's the biggest and the biggest supporter of MVP. So she holds a very big share in this team. Number two, Mtandao Varsity, I will tell you something. You have brought hajawahi tolea Nasra. Oh, hujawahi tolea Nasra? Thank you so much. Nilikuwa nasikia kama ni wewe ndio umetajwa mahali. But anyway, Mtandao Podcast umehost Nasra mara mbili tatu ukituambia hapa it's about her story, her story. Lakini nakuuliza, because it is her story now, tell us about how Kenyans money can be retrieved from such.
Listen, Peter Kioi, okay? When it comes to why she bought the car, I can't understand why. I really can't. And this is why. This is somebody that is not well, okay? She's desperate. Then she got this person that showed her love. And this person believed in that she bought. She bought that. So personally for me, I can see why they're going for the car, okay, so that they can have something, for economic empowerment. There is a reason there. Okay, and I still do not. I still think she's not well. Honestly, I'm still there. I still believe that she's not well. Okay, but what she's suffering from is what we don't know. Mary Pretty, hello. So yeah, for me personally, yesterday gari, I can't understand why they wanted to purchase a car for economic empowerment. Love went sour.
Okay, this guy for some reason called her. Yeah, you cannot hear me?
We can hear you.
Yeah, right. So Peter, that's where I stand at. Okay, but when it comes to what she's suffering from, it's not what she's saying, and I cannot fathom, I cannot understand why she's using those words if she's not been diagnosed. That is the sad part. You know, guys, you cannot fake ailment. Ailment is something that usijitakie tu yani tu. And on that podcast, when we were about to finish, Miss Kara came up. And you guys, you heard what Miss Kara said. It's a sad story. So, Nasra, if you can hear me, please, if you can hear me, please come forward. Those people that supported you, okay, are human beings like you. We all make errors, okay? We've done worse things. Just come forward and come through. And we shall help you. We cannot retrieve, hiyo sio pesa hatuwezi retrieve, Peter. Hiyo ni noma tu yani tu. Unless we get the car from the ex-boyfriend. But for me, I can see the reason why. And also, last thing, let me just finish this. When there's an ailment in a family, there's no logic. People are confused, people are tired, and also if poverty is involved as well, it makes things so complicated. And we can see, obviously, Nasra is a breadwinner in a family. Hawako poa sana tu. So yeah, I've got that little sympathy on her. Kusema kweli. Awe achina filter yangu ase achina mimi ndo kanyaga tulieni. Tulieni achina filter yangu. Anyway, Mary Pretty, great to see you here.
Hi MVP, hi Peter, hey mtandao. Good morning. You know, yeah,
Umesikia story tu.
Juzi,
I've never followed Nasra's story. Hmm?
Ken Emma will be following your advice from today. So this is it. Juzi tulimleta hapa kwa podcast na nikamwambia wacha tukulete Nairobi. Kazi yako ni utupatie mwili yako ikiwa imevaa nguo. Tukubebe tukulete Nairobi vizuri, tukukalishe vizuri, tukupeleke hiyo KU vizuri, upatiwe results zako zenye ulipimwa vizuri na huyo daktari. Alafu tutajua vile kutaenda. Mnajua vile aliniambia, it depends on how I will wake up in the morning. Nikamwambia tena, Nasra, come please, kuja tukupeleke hospitali. Halafu tukikupeleka ufanyiwe matibabu yote, hautalipa hata ndururu. In fact tutakupatia mpaka pocket money. Akaniambia inategemea, it depends. Nitajitolea. Unasikia kitu? Ushaisikia mtu amekwambia nitajitolea na ni yeye mgonjwa, nitajitolea nione kama nitakuja. Hey. Nikamwambia hata kama ni gari yako tutakuwekea mafuta. Akasema I will sacrifice. So I thought mimi saa hii nikiwa mgonjwa hauwezi kuja kuniambia nitakupatia msaada alafu niambie alafu nikuambie wacha nione kama nitajisacrifice. Nitaamka saa hizo hizo. For real, watu wamechoka kubebwa ujinga. Na wacha nikwambie, you guys cannot come here and again guilt trip us on the same. Hakuna kutu guilt trip tena. Hakuna. Hakuna.
Are you doubting that she's not well?
Peter, can we maybe sijui kama niko na echo. Good morning everyone. Ama to focus, mimi kwangu sitaki kusema mtu sio mgonjwa, but wale watu wanajua, wale nurses hapa, wale madaktari hapa, wale healthcare workers, mtu yoyote unajua, tunajua kweli leukemia is not a effing joke. You understand? Hii si ugonjwa unaenda ukicheza cheza nayo. Na hii ugonjwa kwanza, mimi nilishangaa sana, na sitaki kusema mtu hiyo kitu ya mtu kudanganya na ugonjwa huwa ina nini. Kwanza ukiwa na hii ugonjwa unakuanga uko na implanted catheter. Huwezi hizo dawa unapeangwa za chemo na nini, huwezi kuwa unapewa kwa regular peripheral catheter. Unaona? Huwezi kuwa unapewa kwa peripheral catheter kwa sababu cancer hiyo treatment ina ban, yani unawekangwa kama port hivi ama hizo port kwa sababu it's a long term treatment.
Ama una, like, huyo msichana hata angekuwa anaamka kwanza kwa sababu hiyo leukemia ina affectingi bone marrow na bone marrow ndio ina fight immunity yako. Huwezi kuwa unazurura huku ukitembea, immunity yako inakuanga hata ukishikwa na kahoma hivi unaenda hospitali ya chemoport. Kwa hivyo hapo nimekataa vile ana behave. Another thing Peter, than tukae tukiongelea juu ya huyu msichana, kuna mwingine ako na kansa ya ukweli, situmpatie fighting chance, situmpatie Miss Kara a fighting chance.
Muende with.
Yeah.
Huyu sasa tuseme tufanye akuje, tumfanyie mega mchango, tushikane mikono, we give her a fighting chance. Na tukifanya hivyo, I think whatever happened, roho zetu zitasikia vizuri.
Yeah. Yeah.
Than huku tukikaa na huyu anasema amepewa morphine, amepewa tramadol. Mimi hata sijui, mi by the way hapa tramadol sijaona tramadol ya IV. Mi hufikiria tramadol ni pill, morphine ndio unaweza pata IV. Kwa hivyo mimi ningesemaje, than tukae tuki waste time tukiongelea mtu ambaye anatuzungusha hivi until yeye mwenyewe atuletee results zake. Wacha ati paracetamol. Paracetamol si ni Panadol. Wacha tupatie Miss Kara a fighting chance.
But tramadol ya IV iko, lakini hata unaona the system, unaona
Hapa America, no, tramadol Kenya maybe kunayo. Mimi hapa US sijawahi ona tramadol ya IV.
Meru Pretty, madaktari ambao wako hapa, madaktari ni vile mlikubali tubebe ujinga. Nimekuja kujua kansa, kumbe mtu apatiwi kwanza ya morphine ati ndio tramadol ati ndio PCM, iko na sequence. Kuna dawa inaanza huyu fala na yeye kunipigia simu kila saa.
No, watu mle hapa kama nini Kenya, kama mimi sijawahi ona tramadol, nasema kama iko, mi nimeona morphine, nimeona fentanyl, nimeona tramadol. Mi naonanga ikiwa ikikuja 50 milligrams, 100, you know hiyo,
Yeah, and also it cannot be administered at the chemist. You know, there are some that can only be administered at the hospital. So I said, need my I said to me,
yeah, ukiwa na gas ni tramadol gani? Hebu nione. Yeah, no, morphine kwa cancer patient, by the way, morphine na nini hii ingine na morphine was strong sana.
Niko live.
Cancer inaweza kuwa na a lot of pain, especially when it is with bone. Lakini mi sijawahi ona hiyo anasema na paracetamol alipewa IV. Anyway, kama alipewa hivyo it's okay. My thing is hii story hainibambi mi kwangu naona wacha tu concentrate na Miss Kara. What do you think Peter?
Yeah, I agree with that. I agree with that. And yeah, let's move on. But me and myself, I cannot even mention the word C. In my family, we don't talk about that word because we know, we've seen the challenges that it has. So, Nasra, if you're here, listen to us, please, okay? Come and apologize if you've not been diagnosed with that, okay? And stop joking with it, okay? Health is a precious thing. You know, health is something you cannot buy. So don't joke with it. Guys, listen. When Miss Kara, when I was finishing the podcast that day with Nasra, Miss Kara came up and Miss Kara told me this, and it broke my heart. Miss Kara told me, Mtandao, I've only been given a few days to live. That broke my heart. Guys, if you don't know Miss Kara's story, okay, you go to TikTok just like Miss Kara, you will see who we're talking about. So, Nasra, again,
I want to make an official statement on that Nasra story. Guys, Nasra approached me long ago. Whatever we have done up to that moment, mimi kama Peter Kioi, sio mimi sikuongelelei wewe, mimi kama Peter Kioi nimenawa mikono, sitaki story yake tena na nisiletewe tena kwa live stream yangu story yake. Hata aenda achangishe milioni 10 mahali ataenda, sitaimfuatilia tena. Nimeweka hiyo chini. Now we are picking up a genuine story of Miss Kara, and that's what we are going to focus on.
Yes.
Thank you.
yeah, there you go. I joined the suit as well, and I will stop talking about it. But remember, guys, when you lie, you are spoiling for other people.
For other people. I think we should consider. And guys, thank you for wale wako comment section mune nini correct. Unajua mimi lazima niende niangalie. Yes, tramadol iko available IV form in other countries. In the US haiko. So nikisema is not kama country yako it's available, it's good. Lakini kule I've practiced since nikuje hapa nikaenda shule sijawahi iona. That's all nilikuwa nasema. But yes.
Lakini yes, wacheni tufanye huyu Kara. Sijui Kara, mi hiyo ni kwa roho yangu inaniambia we have to act fast.
Yes.
We give her a fighting chance
Good.
and we'll move from there.
Yeah, that's
So Peter, yeah.
So guys, because today we were, thank you Destin James for coming today, because I was just like, why a lot of calls, man? Stop calling me too much. Fuck.
Peter Kioi, pokea simu.
So because today hatukuwa tunafanya, leo hatukuwa tunafanya mchango, I will give this to Meru Pretty. And once again, I want to congratulate her. The last minute, the last time, she really had less than 500 people and did the best.
Thank you.
So this time round, I promise that I will be there because hakuna kitu kingine itakuwa inanichelewesha pale kutokuwa pale.
Yeah.
Na siku ambayo itakuwa inafanyika mchango Miss Kara, tutaweka kila kitu kando including the court, court tutaiweka siku ingine. Mpange siku ambayo mtasema this is a mega day for Miss Kara so that all TikTokers can come there and we just do it once and for all.
Thank you, Peter.
That's true. There you go. And well, she's coming to my podcast on Monday, 4 p.m. Sio Mchango, Miss Kara is coming to my podcast on Monday just to share a story with us. So those will be available, guys, on Monday at 4 p.m. Kenyan time. Miss Kara will be coming to my podcast. You guys, pray for Miss Kara. She needs our help. And anyone else who has got a health struggle, let
So is Miss Kara here? Tangekuwa hapa, she come up. Is that okay, Peter, to give us just a little, and then we can plan what day works best?
Yeah.
Ndio.
The moderators are here, they can just do that work very quick. And again, we have a series of people who really need a lot of help right now.
Yes.
Hata kama kwa MC Chris sawa tu, atakuja tu. Kuna msichana mwingine anaitwa Godchild, kuna hiyo growth imemtokea hapa ikakuwa kuna cancer stage 4. Kuna pia Rachel the cancer patient.
Oh,
Guys, if you don't see me live, it's because of the things that I receive in box. Mimi hata nimechoka kuja live stream because coming to a live stream sija end bila mchango. That one inakaa mimi nimechoka.
yeah.
So sometimes guys, I just say wacha tuikae hivyo because unachoka. Kila messages una receive mpaka unachoka. Huyu anasema hivi, huyu anasema vile, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. And remember, all those people, nobody will ask you, "Peter, how are you doing? Are you well? Are you able even to provide for yourself?" They will only ask about themselves. And nyinyi hamwezi elewa hiyo situation.
Yeah.
But Meru Pretty, we have handed over you this matter of Miss Kara.
That's why you said
Just organize and call us to your platform.
okay.
We will do it on your platform.
Okay.
let us know.
So if Miss Kara is here, if she can come. Mimi hata sijawahi ongea na Miss Kara, ni vile nasikianga kwa platform, nasikia hatujaongea na yeye. Lakini nimesikia akiambiwa Miss Kara, Miss Kara, and she's having hiyo nini cancer na she need our help kwa treatment. Kwa hivyo Miss Kara, ungekuwa hapa ukuje uniambie, and then mimi mwenyewe tuta organize, I'll go platforms, I'll put word of mouth, nitaweka like a post kwa my platform, I'll share it with my friends na tutafanya.
Please.
No one is going to be left behind in December if we can. I don't have a whole bunch of time, lakini tutakusaidia Miss Kara.
Her story is unbelievable. Miss Kara, if you see here, please come up. For those who don't know Miss Kara, actually, Miss Kara was first diagnosed in 2020 with colon cancer. Then the cancer was so vigorous, it went to her lungs as well. And now the other day, the doctor said,
Mnaweza mwambia wale mko hapo, mnaweza enda mwambie kama ako kwa MC akuje hapa haraka, maybe if she can for maybe a minute, alafu anaweza rudi. Is that okay?
let me just call.
I would not feel okay for that because MC Chris may think that I'm sabotaging and maybe the plans of him helping her today on the platform. So you can just leave her mpaka amaliziwe
Kwa sababu okay, anachangia.
and then she can join us.
Perfect. Kwa sababu hata MC Chris nitamtaka kwa hiyo mchango tutamsaidia. Thank you guys. Haki tutaa, asante. Asanteni guys. Tuchukue huyu msichana jamani.
No worries.
Hiyo imefanya roho yangu ifurahi nikisikia anasaidiwa. Imefanya roho yangu.
Okay. Well, all right, guys, listen. Guys, wacheni na mimi wasee. Don't ask me if I'm not okay. Kama una kunisaidia, kujeni inbox. Leave me alone, friends. Tulieni tu.
Okay? Those ask if I'm well, I am not okay. If that's what you want to hear. So I say. So if you want to help me, come inbox. Mnipatie pesa. I'm not okay, friends. Anyway, Peter Kioi, I'm gonna let you carry on then. We've decided what to do with Nasra. That's gone. Now we are on Miss Kara. So I will let it at that. And allow me to say two things. Number one, guys, I do appreciate for those that always come and support my podcast. I don't take that for granted. Thank you very much. And number two, those who are interested, okay, remember life is precious. Those who are interested, come April, we have Kenya TikTok Got Talent. Winner walks away with 100,000 Kenya shillings. So those who are interested, come forward. And yeah, we celebrate life. Let us put everyone who is not feeling well, those who are struggling with health, in our prayers as well. Ni noma tu yani tu.
Welcome, Windrose. Welcome, Windrose. I have also to congratulate this girl. She came back strong, and the other day I saw her really performing very well, akisaidia watoto wa ambao walikuwa kwa streets, si kwa streets but walikuwa kwa orphanage. So Windrose, in one of these days I'm going to offer this platform to you. The account is back. So you are going to use this account, and also you are going to introduce yourself and say what you want, and I know we will support you fully.
I'm Queen Rose.
Windrose, are you there?
No, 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 wait, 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 wait. Thank you so much, Peter. Unajua nini? Peter is always been a miracle kupata Peter kwa platform yako. Mi nikaambia watu, wacha nitatafuta Peter nitawaleta. And then Peter came and chilled with us for more than 4 hours. Na akachill tu hapo, hata kwa na haraka hakwenda mahali. I mean, that was a very different thing. Mi naongea na watu ama siongei na watu? Peter was
Unaongea na sisi.
We are listening.
Yeah, Peter was amazing. She chilled with us. It was very much okay. Yani it inspired me so much because yani alinionyesha, like, no, I learned the streets from Peter and I learned the streets from, of course, Meru Pretty, of course, is another friend. So you know that's a different case. Lakini kwa sababu ya Peter
Hi Grace W.
it's just how yani Peter alikuja. So I even asked Peter in the middle of it kama if he can help raise fundraise for some of our kids. And Peter did that. Peter did that. Peter alisema anything that is for me is for everybody. Na akashughulika na watu. I don't, yani saa zingine nataka kumhukumu Peter, lakini hata mimi mwenyewe sijui kumhukumu namna gani.
Zimeshika. So, Mtandao Podcast, this is Windrose. So Windrose will be joining us together with Meru Pretty kwa kusaidia Miss Kara, and also we are going to hold, if humanity is not in you, you can never do anything in this world. So I promise you guys that we are going to be to go with one accord, and as well as we are praying for Lady Jacqueline. Nasikia TikTok court imefika Al Jazeera. Where? Okay. So tumefika Al Jazeera. Wow, TikTok High Court. Sawa, we are going to deal with this. And apart from that, yesterday I want to give you an update that Rish Kamunge alileta askari wakapiga mtu kwa ofisi yake wakamfukuza na alikuwa anawadai 250,000 Kenya shillings. Kuna pia kampuni inaitwa Polem, kampuni ambayo inaitwa Polem. Saa hii kuna madam anangojea kwenda theater na ako hana pesa na wako na 100,000 yake, and the madam is too rude. I'm going to post her right away from here. So apart from that also, we are going to do a visit and revisit to other agencies that are really conning people out here. Na pia kampuni zenye zinauza furnitures, we are up to you on your neck this time round. You are not going to escape. And trust you me, TikTok High Court is an effective court that will give orders and we do it right away. So wakisema tukusalimie saa 12 tuko kwako asubuhi. Hivyo tu. Ndio tuache hii ujinga yenye inaendelea Kenya, tunyooshe streets. So thank you so much guys for those who have really come here. Meru Pretty, you are here. Nakumbuka nimeona comments zako mahali na nataka kuaddress kitu. Kuna mtu mmeona ananizoea sana kwa internet, sawa? Kuna mtu mmeona ananizoea akiniongelelea, lazima tu aniongelee, si ndio? Mkiona nimenyamaza, mimi si mjinga, si ni sawa? So mnyamaze hivyo hivyo, hata wakati anapiga kelele, nyinyi nyamazeni hivyo hivyo, nitadili nayo vizuri. Kuna njia mingi ya kuua panya, hata kuikalia inakufanya. So relax, mtulie, mimi si mjinga, niko poa vile iko. Ni sawa? So anybody that has a question in the comment section, maybe you can just bring it on. I'm here to answer everything, and I'm here to show it that we run these streets.
Now, that's for me. I'll let you carry on, friends. Guys, those asking about me was say, skizeni, I've told you I'm not well. So come to my inbox if you want to help me. But please, wacheni ufala madhi. Nitawakanyaga shauri yenu. Anyway, Kioi, thank you. We shall see you at Meru Pretty platform. But on Monday, this Monday, I will be hosting Miss Kara on my podcast. Yosio Mchango, she's coming to share a story with us. So on Monday at 4 p.m., I will be with Miss Kara. You guys, thank you very much. And yes, God bless. Bye bye, basi take care. Nashukuru.
Thank you mtandao.
Have a blissful one. So we are left with Meru Pretty. Those who don't know the boss MVP ni Meru Pretty na of course Kanyari. Hawa watu wawili ndio husimamia MVP. So ukikuwa na issue yoyote concerning the MVP, si concerning your own problems but MVP, ukikuwa na any issue, you can just come up uende kwa Meru Pretty umwambie this is about MVP and this is what I'm dissatisfied with and this is what I'm satisfied with, this is how I want to support MVP, like this and that and that. So we are planning and we are
Na wajue MVP akikuwa kwa platform yangu wasimdisrespect MVP. That's one thing I'm gonna say. If you're on my platform and Peter comes there, do not disrespect him for my platform. Tafuta mahali pengine unaweza muuliza maswali za ufala. Because then I don't want it.
thank you.
So hiyo ni one thing I want to say.
Thank you so much. And I have to thank you again. Meru Pretty, you have walked a long journey with me from before mpaka leo. Wengine wameenda, mlikuwa wengi sana. Mlikuwa watu kama tano, mmebaki wawili. And I believe that you are still strong and we are moving together.
Yeah, thank you. Alafu yeah, na tunaendelea kusaidia those people. Nimechoka ku pretend what MVP
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Meru Pretty. Hi Meru Pretty.
yeah.
Yeah, hawa watu wapendi kelele mingi, wanapenda pesa mingi. But Peter is really good. Team Purple and Peter is really good with knowing when to tell us when to send and when not to send. Peter anajua. So they always wait for his guidance. Akisema tusaidie huyu, tunasaidia, lakini kama hajasema hatuwezi saidia. So Peter is a movement. And Peter, thank you for bringing me up. Najua, thank you also for coming to my platform the other time. You brought a lot of traffic. Watu wengi walitusaidia sana, tukafaidika, tukasaidika, lakini bado tunahitaji usaidizi wako. So whenever you get a day, please give us a day. Wakenya kama bidii chitawange tusaidia watoto tumalize, like hivyo tu, lakini other than that, you guys should know that Peter is a movement and we listen to him. Kituambia tuende tupige nduru, naenda kupiga nduru. Wacha ujinga. Sisi ni Team Purple. Hata kama hatujui, naenda kupiga nduru.
Thank you so much. Thank you so much. That is Win Rose. Meru Pretty, ulikuwa na kitu unasema. Yeah, continue.
Nilikuwa nasema kwa hivyo I think huyo Miss Kara ako huko kwa MC Chris, tutaenda huko tuone what, alafu tutapanga the best day ambayo ina work for us. I think when people are coming together to help one of us, especially kitu kama hiyo iko urgently needed, we don't have to have a week or so, kwa sababu I think the way you guys come, she needs 22K every day for chemo.
Wewe mnaenda kununua simu sasa. Woi. Ui, nimevunja kila kitu. Hakuna, unajua mnaona kama nawatania. Simu yangu ilivunjika saa hii hata siwaoni vizuri nyinyi. Okay.
Alafu kitu kingine I think tukiona na
Kenze. Woi. Hebu ongea tu.
with the voice you have occupying, like the voice you have putting it out there for hata these people kwa ground na government na nini, they come and help our people kwa platforms, kwa hao watu wana need help, unaona, kwa sababu 20 million by the way tunaenda kuoccupy ile church ya 20 million nini,
We are planning for that.
hiyo 20 million tupewe, tupatie Miss Kara aende hospitali, eh? That's what we need to do. Huyo pastor atoe 10%, atupatie at least 2 million. Amepewa 20 million, tupatie 2 million at least, Kara wetu apelekwe hospitali. So we need that money. And these people out here wasting money. Tukuje hapa to mobilize people jamani. 10 shillings, 1 shilling. Lakini those the big people there, hao maserikali wanatupatupa pesa huko na watu wetu wanateseka hapa. It is not right. Kwa hivyo Peter, ukiweka hizi nini, kwa sababu unasikika ukiweka hii posti zako kama hii niliona umeweka hii ya hospitali, that was really good when hospitals people are suffering, watu wanakataa kulipiwa bills, but then we are giving money to the churches. The churches, some of them that are defiling our kids, it is not right. Na yule Peter K amenini ya, kwa hivyo tunaendea fungu la 10, atupatie 2 million.
Yes. Welcome Nuta, welcome Pretty Woman. Guys, msishangae vile mmeanguka. Hata mimi siwaoni vizuri. You guys, I will not be supporting you and you don't support me. I need a phone. You will get me a phone, you guys. Ui. What is this? What is this now? Nimeangusha simu kameisha. This is not a phone. Haya, tuendelee.
Sasa
Welcome Woman.
Hi guys, how are you?
Hi.
Mkoje?
Tuko poa.
Hi Mary. Mary Pretty. Hi my dear.
Hey pretty woman, tuna nini, tuna organize, tutakuwa soon, tutakuwa na mega mchango ya kusaidia Miss Kara for getting treatment, chemotherapy. She has an aggressive cancer. Hatujaongea na yeye lakini ni hizo nimesikia, lakini tutapata more information jamani, tukuje tusimame na huyu msichana.
Yeah, story yake ilikuwa around since last year, so
Na tunaendea 20 million yes.
we were helping her here and there through platforms, but that's okay. I'm looking forward.
Sasa we are not gonna, yes, we are doing here there now. Now tunataka kufanya a big thing, alafu itampeleka treatment for, itamstretch for maybe a period of until amalize. Tunataka kufanya a big thing, alafu itampeleka treatment for, itamstretch for maybe a period of until amalize. If we can do that, tutakuwa tumefanya vizuri sana. Kwa hivyo team MVP itakuja, Pretty Woman, team yangu, kila mtu, let's do it.
No worries.
Everyone.
It's okay. You let me know.
Okay.
Wow.
Peter, unajua ni Ramadan.
Wow. Wow. We wish you a happy Ramadan.
That's why, yeah, that's why nimedisappear siku hizi hamunioni.
We are sorry. We know we will see you again.
No.
Don't mind.
No, it's okay, it's okay. But I will be there for that.
Yeah, thank you. At least that is better.
Yeah, no worries.
Wakuu. Sao Makbul. Nuta.
How are you?
I'm good.
Unaendelea vipi?
Niko fiti. Wewe, nikwambie kitu. Unajua wewe umekuwa wazimu.
Najua unajaribu kufikiria ni nani but you can't.
Haya, tunajaribu kusiongea na sauti yako uone kama sikujui.
Kwani naongea na sauti ya nani?
Ongea na sauti ya watu wengine, ongea na sauti yako.
Hauwezi jua ni nani, nimekuja kukugotea. Siku mob sijakuona huku.
Nashukuru, nashukuru, nimekuwa sina simu. Hii yangu inachemuka kama gari ya kitambo.
Nimekuja tu kusema hello. Pretty woman, Mary Pretty, how are you?
Niko sawa, niko sawa mimi.
Hi, how are you? Thanks for asking. I'm okay. Homa homa here and there.
Sawa sawa Peter. Sawa sawa Peter, baadaye shinda fiti.
God bless. Okay. Thank you, nimesema.
Mm.
Haya, guys, ni masaa ya JD. Leteni JD. Ni masaa ya JD sasa. Kila mtu amuongezi hata muimbe basi. Asiposema thank you vunja stand tena. Hata stand yenyewe zilikuja.
Peter, tutaongea is time yangu ya kunini kujitayarisha. Unajua leo ni Tuesday morning.
Oh, no, no problem.
Tutaongea. Then wacha nitaona what is going on kwa MC and then we'll talk.
Hakuna. Take it over, no problem.
Okay, thanks Peter. Thanks.
You're welcome.
Bye.
Take care. Yeah, okay, dear. Take care.
Bye.
Bye.
Hi Sly. Mwenda kwa MC Mchangi, looking for a girl, love and marriage who wants to come for to me special now solution. Jabal, go find a girl in your own village. This is not your village. This is a principled environment. This is not Miraya. Oh, kaka kai. My phone will die today. Oh, what is happening here? Guys, this is not a dating site. Sawa. Mnanisikia nini? Yeah. Anybody that has a question in the comment section? Mama, usinifanyie hivyo. Kamoja tu. Please. Ask. Ask the question. Ah, Mrs. Shipa angalia. Kamoja.
Nitafikiria.
Hmm?
I'm still thinking.
Kuku niletee kama hivi. May I have a question? You just ask. I am here to answer all your questions at your service. Ita nijibu, si hujauliza swali, uliza swali. MVP ni nini? Ni most valuable people.
Kiwete Kioi. Ukienda Kenyatta naweza kutolea file za Kenyatta, tulikuwa hadi tumepewa tuendage free juu hatukuwa na huyo mtoto, hope ya huyo mtoto kupona. Na Kioi, believe me or not, tulienda kwa mtumishi wa Mungu akaambiwa asikunywe dawa tena, na kesho yake kuamkia hosi alitoka kwa mashine akakimbia, eh? Na ni through maombi ya huyo mtumishi tu, eh? Na tulikuwa tumejaribu madaktari ikazidikana, tulikuwa tumejaribu everywhere, but huyo mtoto alikuwa kiwete, total kiwete ya therapy, na huyo mtoto akapona.
Mi nasema mambo ya kanisa si tuachane tu nayo. Mambo ingine yote tufanye, kama niyo mapasta wanasodomize watu tuwafuate, but mambo na kanisa atuone mtumishi amesimama, msifuate hiyo juu italeta laana kwa watu wengi kwa hii Kenya.
Niambie sasa hiyo kitu ulikuwa unataka kuniambia.
Hadi uvaa kanzu baba.
Niambie sasa hiyo kitu ulikuwa unataka kuniambia.
Na ndio hiyo nimekwambia hivi Kioi, mimi kama mshirika wa Jesus Winner Ministry nakuambia kitu moja, mtoto wa sister yangu alikuwa kiwete, tulikuwa tumepewa free session eh? Tulikuwa tunaenda hata free session, hatukuwa tunachajua any coin Kenyatta juu hatukuwa na hope, na hata wao wenyewe hawakuwa na hope. Tulikuwa tunapewa na wazungu, na let me tell you Kioi, tulienda hiyo church kwenda hiyo church, mtoto akaombewa na mtumishi wa Mungu, na unasikia alikuwa kiwete, wamama wa plot walikuwa wanamuita mtoto stove. Tukaenda huko Kenyatta, kwenda Kenyatta after kuombewa na mtumishi, tuliambiwa endeni kesho hata kunywa dawa ingine. Mtoto alikuwa anatumia ile dawa ya fridge. Unaona kale kadawa kamoja kana kuanga 1800 kanaekagwa kwa fridge. Kesho yake tuliamka mtoto kuwekwa kwa hiyo mashini, alitoka bio akakimbia.
Wewe, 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 wewe. Wewe unajiita Promise.
Ehe. Yeah, promise.
Utashughulika na mambo ya kuuza deko ama utakuja kuniadvise?
I was trying to advise you Kioi, mambo ya kanisa achaneni nayo.
Na kuuliza, jibu swali yangu vile nimekuuliza. Utashughulika na kuuza deko ama utakuja kuniadvise?
I pity you Kioi. I pity you.
Nimekuambia jibu swali wewe mwanamke. Nyinyi ndio wale wanawake wanaenda kukuliwa na pasta huko. Unakimbia kwa nini? Kwenda kapanue miguu huko kwa pasta wako ukija kutupigia makelele hapa. Jagazi yenu. Unakuja kunipigia kelele, nimesaidika hivi. Nimesaidika. Mimi nimesaidika hivi. Wewe unajua 20 million is what it takes. A whole four wards. Eh? Unajua hivyo? Unajua kwa constituency four wards inatumia 20 million. Na hiyo 20 million ndio mnaletewa kwa kanisa siku moja. Mnaletewa hiyo 20 million kwa hiyo kanisa siku moja. Kwa sababu mnataka kutengeneza polling station. Unajua saa hii tukiongea kuna shule ambaye ni chini ya mti. Unajua ni chini ya mti? Unajua kuna mtu mwenye saa hii ako hospitali hana oxygen na ni oxygen machine na imefail. Unajua saa hii kuna mtu mwenye ako hospitali na hakuna madawa kwa hiyo hospitali. Unajua saa hii kuna mahali mwanamke saa hii ana struggle kufua nguo na bwana yake ni kwa vile hana kazi na amesoma na ako na kila kitu na hawezi pata hiyo biashara kwa sababu miradi zote zimefungwa na serikali. Unajua sasa kuna mahali ambayo barabara ipitiki kwa sababu serikali haijafanya hivyo. Unajua kuna mwalimu mwenye anataka kugoma kwa sababu hajalipwa. Unajua kuna daktari hajalipwa vizuri, ndio maana yake anadunga sindano wagonjwa wakufe, waache kumsumbua. Wewe unajua hivyo? Do you know there is a breastfeeding mother like that doesn't have hata hana maziwa ya kunyonyesha mtoto tena? Unajua kuna mwanamke mtoto wake anakufia kwa tumbo because Linda Mama haifanyi na SHA haifanyi na NHIF haifanyi. Unajua hivyo? Eh? Alafu hutu tumama twenye kazi yao ni kupanua miguu kwa mapasta. Tunakuja kutusumbua hapa akili. Kuja kutu advice. Unatu advice nini sasa wewe? Wewe bala uende uka advice bwana yako. Ingekuwa tunakuja kuvunja ndoa yako ingekuwa nini? Unatu advice. You are advising us against some people, tumbocrats who are for themselves. Kazi yako hawa ni wale wa mama wanakuanga na special vikombe na masahani ya sababu ya mapasta. Lakini bwana yake anakula na ile Wamasai wanaita mborokati. Inaweza kaa hivi. Hivi. Sahani inakaa hivi. Ukiangalia inakaa kama kichwa ya Musalia. Inakaa hivi. He?
Mnakuja kutusumbua hapa. Hii nchi saa hii ni mahali ya kwenda kuwaste 20 million kwa kanisa. Na una promise another 20, 100 million. Alafu tukiulizia mnaanza kutuambia ati church is a holy place. Thank you, Pretty Woman. Tukiulizia tunaambiwa ati msiguze huyu ni moto. Unaona mpaka ma KDF wameacha kazi, wanakuja kulinda kanisa. Kama Biblia inasema kama Mungu hatalinda mji, wanaolinda wanafanya kazi bure. Mbona KDF wanalinda kanisa? Mbona JSU wanawekwa kwa kanisa? Wachunge pesa. Siku hizi mmependa pesa kama vile the book of Timothy inasema. I thought kanisa ni mahali ambaye ingekuwa iko na hospitali ndani, inafanya mission duties, ingekuwa inaokota sadaka ikipeleka mahali. Siku hizi inaokotwa kutoka huko nje ikipelekwa kwa kanisa. Mambo yote ya wash wash inafanyika kwa kanisa. Eh? Kila kitu inafanyika kwa kanisa. Maovu yote inafanyika kwa kanisa. Kila mahali. Saa yote ukiangalia the biggest population ya mashoga na ma lesbians iko kwa kanisa. Ni wapi ambaye inadanganya? Alafu mapasta akitokea tunakutanaga na huko Kileleshwa na milima Kilimani wakienda kudansa na wanawake usiku, wakikula kukula na kulwa huko. Alafu Jumapili wanakuja kukuambia neno la Mungu linasema nini? Some people here do, asubuhi nimekuta mtu mjinga amesema ati do you know why the Bible ilipatikana haijachomeka? Some part of the Bible. I want to nikufungue akili nongwe hii. The Bible haikuchomeka kwa sababu iko na makaratasi mingi ndani. Hence huku juu itachomeka kidogo na huko ndani itachomeka kwa sababu oxygen haifiki na moto haiwezi occupy mahali hakuna oxygen. Tunaelewana? Ati oh, tumama tu kanisa unakuta mmekuwa brainwashed. Ujinga yote inafanyika kwa kanisa lakini huwezi jielewa. Ndio maanake unaenda na kiatu moja mpaka inatoboka chini miguu. Ukienda kutolea pasta, ukitolea unatembea na panti moja mpaka unatembea bila, na si kwa vile unataka kuwa komando, ni vile huna pesa ya kununua hata thong. Kazi yako ni kuzungusha watoto wako huku na kule, asubuhi wakienda kukaa kwa milango za watu wakiomba uji na unaficha 500 ya kupatia pasta. Kino wewe. Una akili timamu. Akili zenu zimerogwa. Hey, thank you. You know you okay, hebu kuja nikupatie ka kiss baby. Hey. Mwah. I love you. You know that you are a supporting wife. To inject hawa watu. Inject hawa. Mbweha. Wanakuja kuniambia. Wanakuja kuniambia but I pity you Kioi. Ati utakufa vibaya. Wewe mwenye utakufa vizuri. Tuanze kukufa haraka nikuone. Wewe unakufa vizuri. Kino. Mnakuja kutuambia nini? Thank you. Yeah, wewe unakuja kutaka kuniharass mimi nikiwa na kufungua macho wewe. Pastor. Pastor. Wakipita hivi. Pastor anapita kila Jumapili akai kwake hata sijui kama anakulanga sapa kwake. Hey, leo naenda kutembelea mama wa kanisa. Kidogo kidogo utasikia kama ni injili wanaimba, unasikia hey, hapo pastor. Hey. Kumbe ni bibi ya mtu anakula kwake. Wewe. Mapasta mimi wasinisongelee waniongeleshe ovyo ovyo. Ukiniongelesha kama pasta, hakikisha matendo yako yanaendana na vile unaongea. Otherwise mimi nitawaanika. Mimi ni mjinga. Haya. Wewe. Nyinyi mapasta mwache ujinga nyinyi. Mkome. Mkitaka tuwaheshimu jiheshimu. Unajua respect is earned. Mapasta wamekuwa wanaadaa wananchi. Na politicians. Let me ask you for instance. Watu wa Mombasa mko wapi? Inua mkono. Watu wa Mombasa inua mkono. Mungu awabariki watu wa Mombasa. Vile mliignore huyo mtu. Yaani alikuwa anasema mko hapo. Mko hapo fulani. Tuko hapo mzee. Wakamuignore. Hi the base. Wakamuignore. Wakamuonesha sisi hatuna hiyo shughuli hizo. Na kusema si barabara inatoka huku ikienda huku ikienda huku ikienda kule. Hawakumuonesha hizo vitu. Wewe promise, hizo gift zako peleka kwa kanisa, pelekea pastor yako. Hi base. Unanitumia handout wewe, promise. Hi. Unanitumia handout. Afadhali mtu mwingine hata ni gift lakini sio wewe kwanza wewe. Ukini gift tena wewe promise na kublock.
Ukijaribu kunigift tena promise na kublock. Hii akili yako imekuwa brainwash, imeng'ara kama kiatu imepigwa kiwi. Ndio huyu. Koja ni mblock. Ndio huyu. Kuja hapa. Najua nikikwambia unaona ni utani. Kuja na umeweka namba kwa bio, kumbe unakuwaga mnyongi wa pasta. Kuja blocked, confirm. Mzee. Cheers. Cheers Gonga wa Amerika. Twende nalo. Na mumgift huyu Kadama wa US. Maisha imemgonga sana siku hizi, tutakuja pia kumsaidia. The best. Thank you. Maisha imegonga huyu, lazima tumsaidie. Huyu mkijaribu kumletea shida tutawakanyanga pia nyinyi. Thank you the best. Woi, usiwaoneshe hivyo hawatakuchangia jamani. Thank you pretty woman. Wow. Hey. Ukiwaonesha hivyo ya Kadamani unataka mchango ya 5000 utatoa wapi?
Koma, Kadama kupoa, Kadama hataki mchango. Hebu inject hao mapasta tukiendelea.
Tuna inject. Guys, I'm telling you, if there are people who are brainwashed up with these pastors, with these bishops and deacons, are these Kenyans. Kenyans wamekuwa brainwashed. They don't even focus. Wamekuwa wanawake wa kazi yao ni kwenda kanisani, unasikia tunapiga pasta shoga, yeye mwanamke anakuja kusimama mbele yako, anakwambia tusiingie hapa. Nitakuingia wewe. Kiangite. Nikute mwanamke anasema mbele yangu ati ananiambia ati naenda kupinga pasta yake because anakula watu mkundu. Alafu nikienda hapo ananiambia tusiingie hapa, nitakuingia ngumi moja. Ushangae. Utaona mwanamke apigwi ni nani? Nitakukanyaga moja ushangae sana. Hey. Hey. Unakuja kutupigia pigia mdomo juu unataka kuprotect kitu unakula ama mahali unakuliwa. Hiyo ujinga hatutaki. Peleka ujinga zako na huko. Here, this Kenya needs people to open up their minds. Hii economy imekuwa mbaya. Usipojitetea hata shamba yako utanyang'anywa. Let me ask you some things, guys. We are here in the Kenyan government. They said under 100 days upon election, upon their resuming their office, they will have done a lot according to their manifestos. Out of all manifestos that were in place, mpaka sahi, it is less than 23 which have been done. Look at the nearest environment to your home. Look at the roads, the infrastructure itself. Look at the mambo na hata hospitali. Wewe unapata service gani kwa hospitali? Wanawake mko hapo wenye mnatetea hapa hizi maneno yenye tunapinga. Nyinyi ndio mnabeba nini uzazi mpaka mna mimba mpaka miezi 9 ishe. Miezi 9 unateseka, hata kliniki yenyewe una struggle kupata hata madawa za kukusustain. Hata wewe mwenyewe kwenda kujifungua hakuna linda mama, hakuna NHIF, SHA haifanyi, bwana yako hana kazi, wewe mwenyewe una kazi. Ukienda unazaa mtoto, mnaanza kupata kwa shako. Nyinyi wawili na mtoto, mama anagonjeka, mtoto ndio yeye amegonjeka. Nyinyi wawili mnasafa, bwana anasafa. Sasa hiyo mko na watoto 10. Kwa maana yake nini? Ni idle men that have married you just like me. Mnapata watoto 200. Watoto 200 mnawalisha na nini? Mnaanza kuuza mmoja. Eh? Ni hivyo. Ndio maana yake unakuta mtu anasema nauza mtoto. Anauza kwa sababu unafikiri alikuwa azae auze. Let us be honest. It is so much wanting. Kama wewe unatetea vitu ambavyo tunakata. Jumapili unatoa 500 kwa kanisa na kwako hakuna unga, alafu jioni unaanza kwenda kuitisha jirani yako unga. Una akili? Uone umerogwa? Uone umerogwa? Sawa? Wewe unaniambia nimelipwa na Gachagua, enda pia alipe baba yako. Kino wewe. It is right time that we now stay on the track. There is nothing that is working in Kenya right now. Unless you are rich. And even the rich also cry. But you cannot understand this language. Why? Saa hii kuna mtoto, kuna jirani yako ako na mtoto international school. Na wako ule mwenye ako kwa hiyo local school kama mimi ameshindwa kulipa hata school fee kama mimi. Tangu lini Mungu alihitaji pesa? Mungu anahitaji moyo wako.
Mungu hahitaji pesa. Imagine a church that requires 1.2 billion to build. A church. And there is a school that needs 200,000 kuitengeneza. Eh? Hi. A church needs 1 billion. Na kuna mtu ako ndani ya hiyo church ameshindwa kusomesha mtoto, ameshindwa kulipa hospitali, ameshindwa kulipa madeni, amekosa kazi. Hata niko sure huyo mwanamke amepandisha hizo miguu zake hapa zinakaa kama nini? Brake ya Honda. Hana access ya huyo pastor. Labda muaccess ile siku anataka kumficha, tukianza kumoccupy. Hana access. Some of you mnatetea mapasta wengine hata mwezi wafikia kwa mumsalimie hivi. Hata kwa simu ukimpigia simu anakuambia hello, niko busy, shika secretary. Kitambo uongee naye umepita channel 500. Unatetea nani wewe? Jitetee wewe. Wamasai wanasema, Wamasai, mimi ni Masai. Wanasema tebe katika kimoja ngema ni sarolo inonoko. In short, wewe nang'ang'ana na ile ambaye jiokoe wewe, wacha kushinda ukitetea watu. Wewe mwanamke unakuja kutetea watu kwa nini? Kwa nini unatetea watu wewe? Na mimi ndio nawatandika kiboko. Si tukiwachapa kiboko unawatetea? Just because mnashare kasusu na pasta. Sio yetu. Sio yetu. Hey. Tutawakanyaga sisi. Alafu acha nikwambie, kuna watu wako na akili fupi hivi, fupi, fupi. Ati yo Peter Kioi, kwa hiyo kanisa unapanga ni kumoto. Are you aware niliingia parliament? Are you aware? Wewe ni wapi nafaa kulindwa sana? Penye panawaka ndio tunaendaga. Penye panawaka ndio tunaendaga. As long as we are fighting for our rights. Hii government should know that hamwezi tuchezea akili na mchezea wazazi wetu akili. You better choose one. Wataka kutuchezea akili vile ulichezea mamangu? Wataka kutuchezea akili? Na ndio maana yake tulisema hao wazazi wetu nao ni kama wanataka kuchezea akili tena, tutawanyang'anya ID. Hamta vote. Hamta vote. Yeah. Hey. Nipanguze simu. Hii simu yangu ilikufa kitambo. Na unakuta kuna mwanamke hapa kwa hii simu anaenda kupeana Jumapili sadaka ya 200,000. Na nikimwambia MVP ana simu ya hizi nunua hata screen. Kino nyinyi. Ngoja nipanguze hii simu kidogo. Hii simu ngojeni nipanguze. Ni Vivo V17. Guys, this is Woi. Mbona nakaa kama kicheche? Mnasikia nyinyi? Watu wa Kaongo. Sasa hii koti tunaipeleka next level. Sasa hii hakuna koti ingine ambayo ina function Kenya kama isipokuwa ya TikTok High Court. Yes. Na mimi nitakuwa nakuja kila siku na hii koti yangu because I'm a senior counsel. So I'll be injecting light. Yeah. High pesa wendo. The only court that is effective right now is TikTok High Court. And I want you to differentiate. There is a difference between TikTok High Court and TikTok Food Court. TikTok Food Court is whereby you discuss ndengu and omena. Sawa. There is that. And then of course mimi mkiniita nilikuwa nafikiri you have something serious. But whenever you can call me in food court, I can never appear. I can never come to a food court. Yeah. I can congratulate Lady Jacqueline for having brought sanity in this Kenya right now.
Ameleta TikTok High Court yenye inatambulika mpaka Al Jazeera. Si mliona inatambulika Al Jazeera? Wale waliona Al Jazeera ni wangapi? Al Jazeera, TikTok High Court ya Kenya at Al Jazeera. Vile tulipeleka noma huko. Noma. Yeah. Noma. So we are going to carry the same same and we are going to do the same same duty. Our duty is to bring sanity. Nani ameadiwa hapa? Usikuwe tu ni mtu mwenye kichwa yangu ipendi. Utapenda pia wewe. Wewe Chris,
Yes, Peter.
sema
How are you doing?
fine.
Peter, Aki, niko na request kindly.
Unajua wewe umeenda platform nyingine ama ni tu unakujanga kila wakati? Anafanyanga ICT. Maliza ukutane huku. Kutane na sisi. Sema namba ya mwisho.
0728 360 960.
Yeah. Yeah. Wewe Sherini Sheri umeniandikia nikusaidie sana. Unajua leo unahitaji 10,000 na sina. Nani ananisaidia? Umepata pesa?
Bado Peter.
Wewe mwenye umetuma umetumia majini ama unatumia nani? Wewe Kadama wa US. Si utume hata utumie hata huyu 1300 na uwezi kuwa nini? Lea hata ule ambaye sio wenyewe kama wako amekushinda kama mimi. Kadama, wewe wonderful made. Huyu kijana nimekuwa nikimchangishia for long, so siwezi mdoubt. That's why sijamuuliza maswali. Najua ni comrade. Mimi mwenyewe najua ni comrade. Sema jina.
Vincent.
Uko na jina moja kama kuku?
Vincent Otieno.
Na ujue Otieno, Raila ndiye alituuza. Raila ndiye alituweka kwa hii shida. Baada ya yeye kutuambia anapingana na serikali akaja akaungana na wao. Ujue hivyo Otieno. Yeah.
Pole, pole on this behalf.
Hakuna cha pole, tutampeleka nyumbani. Apumzike. Serende shiko hai. Hai, si ni ukweli guys. Na niliwaambia apiti. Si wale alipita. Maana anapita labda kwa mlango yake. Chris, umepata pesa?
Bado Peter.
Fungua kamera, ni kama wanataka kunyonga ndio watume.
Yes, Peter.
Baadaye hebu fungua kamera. Labda leo umehepa shuleni, leo hauko shule. Nilijua tuko kwa nyumba.
Kwa shule. Kwa shule.
Wape house tour wa kuaminiwa ni comrade. Unajua usiwahi ogopa. Wewe ni mwanaume.
Sawa.
Wape house tour.
Sawa.
Ala. Ni mcute lakini angalia karepist kwa comment section inaitwa Miss Fortune, Miss Florin. Kamalaya tu kwa comment section kameanza kutamani mtoto wa shule.
Ndio tu.
Sasa wewe pia unafanya ICT na huwezi ona kama hatukuoni.
Kiasi tu.
Anza na kitchen. Yes, ni 3 bedroom. Anza na kitchen.
Hapana, ni
Yeah. Hiyo ni 3 bedroom na wewe nini nakataa? Ehe. Hapo ni sitting room. Alafu bedroom. Na sahani nafanya nini juu ya kitanda? Maisha ya comrade ni ngumu.
kupewa chakula kwa jirani.
Ati jirani amekupea chakula? Kwa nini jirani anakupea chakula?
Eh,
Hebu watu wapande hapa juu wakusaidia haraka. Hey. Guys, huyu ni mtoto wangu mkubwa.
Huyu sasa ni wetu na Kate. Sasa lazima sasa, lakini sasa nyinyi ndio mtatusaidia, nyinyi ndio financer wetu. Hey. Pretty woman.
Hmm. Yes, Peter, I know Chris for a long time, eh?
Pretty woman.
Huh? Hi, Chris.
Hebu tusaidie huyu aache kula kwa majirani.
Hi Pretty Woman.
Atapatiwa sumu mtoto wetu.
Anataka?
Hana gas. Na siku hizi amekuwa brown, kuna kama mama kamemweka.
Hapana. Hapana.
Ama ni kuoga tu.
Hivyo tu ni mambo ya God.
Ni God mazee.
Bana.
Mungu letee mtu mteja mwingine. Wow. Unajua kutoa coins?
Thank you. Yes, Peter.
Anajua nishamtumania before.
Lakini sasa hii chakatwa na TikTok na mimi, so utaenda kupata 200 hapo.
No, atapata. It's enough.
Sawa sana.
It is not enough, pretty woman.
Atapata 1200 or something.
You will.
Ama? Ni kweli Chris?
Hatapata hiyo. Atapata shilingi 300.
Ata. So mi sina mpesa.
Haya, watu wa mgift mpaka hata afike 5,000. Oi. Oi. Tunalia oi. Naona sasa Chris shida Raila ametuweka ndani.
Si Raila lakini.
Hebu sema namba tukuandikie ku Pretty Woman asha give up na wewe. Yana amefunga M-Pesa vile amefunga Saumu. Hebu Pretty Woman asha give up na wewe. Amechoka na wewe. Pretty Woman amekutumia pesa mpaka amechoka.
0728
Hapana, usiseme hivyo.
07 360 960
07
28 360 960 0728 360 960.
Na pia ukaange kaange kidogo hata miezi 2 ishe ndio ukuje. Unakuja mbio mbio mpaka watu wanakushikanisha haraka. Guys, jina anaitwa Vincent Otieno.
Vincent.
Hmm? Ati mnazoesha hawa watu vibaya. Baba Imani, enda kula amani. Yes, Vincent Otieno. Huyu kijana nitamsupport maisha yangu yote nitakuwa hii dunia. Sasa mnataka kuniambia nisimsaidie? Ati Sinza anafanya usikuwe unarudia haraka. Madam Prosecutor wewe. Sasa Madam Prosecutor niko na pesa yake anafanya niongeze kama 10 hivi ndio nimsikize sasa vizuri. Ni makaratasi zake zimekuwa ready. Madam Prosecutor, makaratasi zako ziko ready, so unafaa unilipe unipatie kama 5,000 ndio nisikie raha. Umepata ngapi wewe? Na ushukuru.
Bado Peter.
Mungu mmoja, hizi nguruwe zinaniwatch kwa nafikiri wanataka kumsupport. Na ningemshukisha saa zile. Thank you pretty. Ningemshukisha angeniambia mimi ni mbaya sana. Hiyo ni M-Pesa. Eh.
Thank you Pretty Woman.
You're welcome.
Hana shida ingine. Unaona nguruwe? Eh, kanana. Nguruwe wangu. Not everybody can understand comrade. Una expect me ni understand comrade na sijai kanyanga university?
Kadama pia anataka pesa. Huyu alilemewa na maisha. Achana na Kadama US. Atulie sasa. Hai Pira.
Somebody has sent Peter.
Joy Joy. Hebu confirm.
Somebody has sent 1300.
Wow. So ulikuwa unataka 1300?
Wow. Ai,
Yes, Peter. Thank you.
take care Chris, lazima usome.
Yes.
Ongelesha huyu ametuma 1300.
Thank you so much, Pretty Woman.
You're welcome. Nani ametuma hiyo 13? Thank you.
Okay.
Sisi siku hizi tumesota.
Huyu hajasota, amelearn the hard way. Ika, thank you.
Kadama. I want to say hi to my Kadama there. Oh my God. Na huyu nani ameleta?
Najua sioni watu. Wale wananipigia simu yangu na hii simu yangu ni ujinga tu. Hi, hi Muli, Raf. Ah, ebo judge.
Ai, nilikuwa nafikiri ni simu inashindwa, kwani niko na ringtone aina gani? Nimerogwa asubuhi. Good morning everyone guys, it's 8 o'clock here. I hope you are doing good. Good evening over there. Good afternoon in Europe.
Good.
Mko aje? Nime akili
Tuko vizuri sana.
Salamu alaikum Judge.
sipendi kupanda juu kama Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ki inti koes?
Alhamdulillah.
Wala masbut masbut masbut. Okay.
Ramadan Mubarak.
So Ramadan Karim. Sipendi kuingilia kitu ambacho sijajua ni nini, so nimeingia tu hivi nikafinya nikapata Peter Kioi yako live, nikaona huyu Kadama US. Kadama US ni bigi na I think nikaona kwa sako lako live, so nikasema wacha niingie, labda Kadama analia, na unajua na mimi ninakuaga babysitter wake, so ndo nikashangaa kuna nini, so sijajua vizuri, nitamute hapa nijue. Tangu nikuwe mtu wa maana kwa hii society napendaga kusikiza sana, otherwise kama nitakuwa briefed ninaweza changia kwa mawazo, maombi na pia kutakia watu vizuri. Naona Peter Kioi, naona Peter Kioi amevaa Kinigeria.
Nani alikuwa
Hiyo hizo zile pete za Swale, umeacha mambo za pete, umekuja kwa kofia. Kuchanga tutachonga, kuchanga tutachanga.
nimekwambia nimekwambia nimekwambia
Hata tuvalie za Kinigeria tutachanga tu, usitukoroge na nini.
ah, no, hii ni uniform yangu ya kawaida. Nakwambia, nani amekwambia umekuwa mtu wa maana?
Yeah. Mimi ni mtu wa maana sana. Unajua you cannot have a judge.
Fungua hiyo kamera. I want to challenge you.
Nakwambia hivi. Okay, you cannot have a judge mwenye anaishi kwa chini ya bridge and then is highly respected.
Sawa.
Ngoja nifungue kamera.
Haya, sikiza nikwambie.
Ngoja nifungue kamera.
Nataka kukuchallenge.
Ngoja nifungue kamera kuoneshe. Mimi unajua I don't lie.
Haya, fungua. Na uangalie na uangalie kidonda cha.
Acha nifungue kamera kwa nataka uone, nataka uone. Ngoja tu nifungue kamera. Alafu sina pale pa kumute kwa nini?
Wacha nikumute na uangalie hiyo kidude kisilie iko kwa mguu. Itaita polisi. Unajua anakuwa amefungwa kama ako ugenini. Fungua kamera, acha nikutumie. Not for the first time TV. Saa hiyo kuna mtu amemsitiri sasa anataka kutuanza kutuonyesha show off. Ngoja tu. Fungua ya kamera umbwa hii. Saa hiyo wewe si judge. Hapa kwako huwezi kuwa judge. Ehe. Kwani unatembea kwa msitu? No parking. Kwani wewe ni gari? Ehe. Ngai. Kwani Rafa kwa wapi?
Mbona uko kwa matakataka? Eh. Hebu inua hiyo trouser leo kama unajiamini za miguu zote mbili.
Nakwambia nyororo ndio hii hapa. Nyororo ndio hii hapa.
Sikiza wewe.
So I don't lie. That is your able judge. Thank you very much. Yeah, ni hivyo.
Wow, umebarikiwa na mzuri babes.
Haya, ni hivyo.
Nauliza mzuri babes.
So I think we are good to go now, right?
Niulize. Sasa Raf, mimi nataka kukuchallenge.
Anyway, challenge me.
Fungua kamera yako uoneshe certificate of good conduct.
Huku kwetu kunaga good contact. Once umeingia kwa system, umeingia kwa system, you'll go to the Sheol. You'll go to the Sheol. Sheol inamaanishaga unaenda kwa bottomless pit with that record. Thank you, very important.
Wewe huwezi kuwa nayo. Wewe huwezi kuwa nayo.
Huwezi kuwa na good contact huku. Huku huwezi kuwa na good contact.
Wewe una
Nasema huwezi kuwa na good contact. Kioi niko hapa. Ah, nilikuwa shatoa kamera, nilikuwa nataka kuonesha. Anyway, tuendelee na business of the day.
He doesn't show his face. No, Raf Muli always shows his face.
Hebu tu
Kwa nini? Anaonyesha uso yake. Na mbona una kiatu?
Sasa si nimeamka saizi kutoka kwa nini? Nimeamka saizi saa 2 nimeamka saizi kwa bridge. Unajua bridge sasa hizi lazima hizi kwetu huku bridge huku kwetu zile za kufunguka zikifungwa. Sasa ikifunguliwa hii juu the other side ni C. So lazima ifunguliwe ndio nini gari ziweze kutembea na saa 2. Kumbuka kwamba malori zinapitiaga hapo juu kutoka saa 3. So saa 2 inakuwa ishafunguliwa. Ukisikia huu huyu unaanza kufungua bridge, unapark park. Umeona vitu zangu vile nimepark hapo kando.
Na kwani wewe una charge simu wapi, Raf?
Kuna mahali panaitagwa McDonald's, ni free of charge 24/7, nini wifi, I don't lie. Unaweza enda Wawa ukacharge, unaweza enda mahali panaitwa Walmart pahali sitaki kuingilia nini Bigi ataanza kulia. Pahali kulifanyika ile kitendo pale Walmart. You get me? Unanipata? Nongwati palawa ndio oya twindu twa muka oya twindu twa siana. Thank you, very important. Niache wewe. Hebu niache. Anyway, 7-Eleven pia kuna kuwa na charging za free.
Haya.
So, yes. So kunaendaje? Wacha ni mute ndio uniambie kunaenda aje. Ni mute uniambie kunaenda aje.
Nangojea our Lady Justice Prosecutor, Lady Jacqueline Alan Kenya. Sijui alikuwa anafika leo saa 5 ama alikuwa afika asubuhi saa 5.
No, saa 7 mchana, so she'll be free around kitu kama saa 8 hapo. Kitambo check out nini na nini. I think so.
Basi saa hizi ni saa 10 mchana.
Ni saa 10 basi ashafika.
Oh, ashafika.
Labda ashafika. Mimi sijaona nini? Sijaona notification yote kwamba amefika because I'm tracking the flight. Niliona imeland vizuri, ilikuwa imekwama pale Cairo kidogo. Na alikuwa toka Addis Ababa, manake mwenye amekata hiyo ndege ni Makarena, lakini Makarena na yeye alikuwa MP Makarena alikuwa amekata ndege, hakujua kama kuna ndege zinatoka straight from London direct to Nairobi JKIA. Akasema huyu madam prosecutor amekuwa na kesi nyingi akileta hapa, lazima angalie angalie, manake hali yetu pia hapa kwa koti pale kotini tunaomba Mungu, tumeanza kufast ndo unajua anaweza fika pale airport akakuta Kapunya amemngojea pale, maanake Kapunya nasikia ameenda na private jet.
Hata afadhali wewe unaweza move around. Kapunye hawezi toka kwa area ya jurisdiction yake, haezi. Kapunye ndiye haezi kabisa.
Mimi siwezi rudi around, si umeona niko na nini, niko na nyororo mahali.
Na tangu Diana Rose atembee na panga akiwa uchi Amerika. I am sure curfew. Alikuwa ametembea, imagine alikuwa ametembea uchi na panga. Alikuwa ametandikwa na ule mtoto wake.
Alikuwa No comment. No comment.
Namuogopa.
No, ni London. Ama ukipenda kwa ule kabila ule wa Kwira, ule wa Kwira, Kwira wa aitwa Kwira wa Kumiri ama aitwa nani? Anasemaga Red Jack Crane will be she's in Radan and she's Radan in Kenya in few hours. Radan from Radan.
Yeah, thank you. Hata afadhali hivyo Lady Jackson amekuja Kenya. Si ako na iPhone. Ako na iPhone na Samsung series. Sasa naenda nimwambie wewe, nimefanya kazi kwa koti yako sana. Leta simu. Hii simu moja ndio nakaa naye Kenya. Yeah. Msimpatie hiyo siri. Sasa namwambia asimpite na hiyo simu. Thank you.
Hey, nimepata 1000, nimepata 1000 coins hapa. Sijaipata hata ndururu hapa kwako. Nimepata 1000. Hey, my day has started. Oh. Thank you. Ni wewe umenipatia?
Guys, fikisheni Rafmuli 2K. Okay, DCIO. Wewe DCIO. DCIO. Okay, labda hata umefunga mpaka kuomba, mpaka kuongea.
Hi, Council, Peter, Wajudge,
Hey, hey.
We, nakwambia
Pretty Woman, Kadama, mkoaje?
tuko poa kabisa. DCIO jana ulinifurahisha sana, lakini hapo napo pia hukucheza kama DCIO, lakini I like you, I love you so much. The good job that you are doing.
Hi, hi, hi.
Yaani wakili Ndegwa Njiru alipoanza kuhutubia watu kuhusu Kasongo, nikasikia hai, siwezi, wacha nishuke, acha nitetee mtu wa nyumbani. Akashuka. Huyo DCI ni mkale.
Politics, mimi na politics no, no, no.
Akashuka, akashuka, hataki Ruto ashikwe. Ni kubaya.
Mahali popote, unajua kuna watu wengine politics inaweza kukuharibia nyota yako.
Endelea DCIO. Acha ni mute.
So niliona hapa nikipatikana hii politics inaongelelewa nikiwa hapa itaniharibia, so nikaenda mbio.
Wacha ni mute.
Aya, DCIO. How is our prosecutor?
Yes. Ah, she's fine. Flight yake ilikuwa ya kitu saa 8, so atafika huku saa 9 asubuhi, around saa 9 usiku leo.
Rafmuli, unaona uongo mahali imekufikisha. Yaani umesema imeland vizuri, imekwama Cairo. Sasa wewe Rafu.
Nakwambia aje, alikuwa alert saa 9 saa 8 mchana Kenya, lakini vile alichelewa kwa sababu ya koti, ikabidi apate flight ingine ambayo sasa alikatiwa na Makarena, na hiyo ndege that was the only ndege ambayo angepata flight angepata, lakini akapata Air Mozambique, Air Malawi, ana connect Air Mozambique na Air Malawi. Atakuja akiwa amesimama, atakuwa prosecutor, atakuwa amesimama kufika saa 9 usiku, atakuwa amechoka ndi, lakini the best thing ni kwamba hata afadhali yeye atakuwa amesimama, Kapunya anawekwa kwa mzigo. Thank you. I mute. Wakago.
Wewe mzuri babes, umekaa tu ukaona Muli ndiye anafaa balloon. Hawa wengine wote ni miti. Anyway, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana. Wewe watu 100, 1,600. Tunataka kuambia kwamba hatuendi kwa food court. Mmoja wetu akiweza kushtakiwa kwa food court hatutawahi kanyaga. Sawa? Hata utushtaki na kosa la mauaji, hatukuji. Tunaweza enda, how do we, thank you. Thank you Mzuri Babe, thank you so much. How do you compare ourselves with the people who discuss about food? Ricky! Aya, na huyu Ricky James ukuwa nani? Yeah.
Mimi Peter Kioi hapo kwa gift mzuri baby usimguze kabisa. Mi naanza kula mahari polepole. Si unajua tunaoa nani Johnson. Thank you. I'm a mute. Kana mbizi.
Sunshine in the building.
Nimeanza kula mahari polepole.
Mimi I also say no comment on that. Acha nyamaze mpaka nishuhudie kitendo kinatenda.
Manake nitaamkiwa na mashetani wote wa timu yellow, unajuaga mimi sitakage mambo mingi sasa saa hii. Saa hii mimi ni senior counsel. Nataka tu kesi. Mna occupy Rish Kamunge lini? After Sunday ni Rish Kamunge. Trust me. Rish Kamunge hama mapema. Juu tunakama. Sunshine, thank you. Haya. Ika, welcome in the building. Welcome, Sunshine. We are going to occupy. Hey. Mnasema ku occupy mnakosa. Lakini nauliza kuomba ni vibaya? Hebu mtu mmoja anitafutie simu. Sasa angalia hii simu imebaki 1%, saa hii ilikuwa 100 saa hii tu 5 minutes ago. Hebu nikunywe pombe nijisahau.
Alafu nimetumwa na prosecutor, inasemekana koti itakuwa tu kama kawaida kutoka saa 1 ya usiku.
Laana.
So stay tuned.
Hebu tulia kwanza na mambo ya prosecutor. Ning'ang'ana na simu yangu. Hebu prosecutor maneno yake nasikiliza nikitafuta chaja. Hey? What kind of demon do I have? Eh? Nipe hiyo haki please. Mungu akubariki yake. Hey, mashida ni mengi huku. Nipe. Hey. Keta tusalimie. Keti ni mke wa mtu, utakatwa panga wewe. Nitakuwekelea moja imetoka Bangladesh. Hey. Kwani una account yako kwa simu yako? Account yangu kwa simu yako? Hmm? You don't have your my account? Guys, I'm trying to switch the phone. Wait kidogo. Hapa naona nakula matunda ya ujinga yangu. Hey.
Sisi mwingine ulivunja.
Eh?
Mwingine ulivunja.
Simu gani? Ile ingine? Haina saa hii. Thank you. Tunasikizana kwa hii simu ingine? Je, tunasikika katika hii mitambo nyingine? Twasikika ama hatu flow? Asante sana. Moderator, nipanue. Si huko nyuma kama Peter K. Nipanue tu hivi.
Ulinitoa moderator, kwa hivyo siwezi.
Moderator,
Ulinitoa moderator, kwa hivyo sijui kukupanua siku hizi.
how did you switch the phone? You just switch the phone. It is normal.
Si uniweke moderator
Very normal in
Moderator hawezi kumpanua host.
nikupanue.
Host lazima kujipanua mwenyewe.
Yeah. At least hii ni simu ya waifu.
Mi nataka kukupanua, niwekee hapo nikupanue.
Oh. How is life now? Mnajionaje mkiwa hapo comment section?
Kwani Peter unisikii? Peter unisikii?
Mnasikiaje? Eunice Sheila, by the way, Raf Muli, Eunice Sheila is one of your biggest, biggest fan. I have to acknowledge that. Huyu ukiguzwa anakuanga ameguzwa. Yeah. Help me nipate coins za kurefill guys.
She's not only a big fan but a PA.
Yaani uko na mpoa mwenye akupatii iko pesa.
PA. Huyo ni PA wangu huyo. Damu.
Oh, okay.
Mweke moderator hapo kwako kwanza. Huyo ndo ananipatiaga updates live kwa pera ndio ameniambia kwa Peter kumewaka, kuna sijui Rish Kamunge anafanya nini. So nilikuwa nangojea hiyo story. Thank you.
Meru Priri
Peter unanisikia?
nakusikia sahi eh.
Asi, yeah, nilikuwa nasema ukiniweka moderator hapo unajua vile nakupanuanga. Si uniweke nikupanue.
Sasa ushinde kupanua wanaume wewe na wewe. Wewe unafaa kulekwa kotini. Ah, sikieni mwanamke wa pastor anapanua watu wa bishop, huyu naye anataka kupanua watu. Wewe gari ya miraa, koma. Tupanue Peter Kioi tena, tukulete kotini bwana. Na mute.
Hata huyu anaitwa nani? Kuna watu nafaa kuweka moderator hapa. Yes.
God bless you. God bless everybody. Tumesema tunaenda. Sema uone message yangu Elijah M na kuona. Everybody bless my guest so that I can get the half. Unajua hawasemangi hawamaliziangi hizo statements. Gift my guest so that half of their coins can come to me. Sawa, be honest. Msikie mnasema you know I love when Meru Pretty is at 10,000. You know very well that 4,000 is yours. Habari ya Astro, mzuri sana. Nimesikia half of the money is yours. So, nilikuwa nichukue maswali alafu tuendelee na topic. Any more questions so that we can continue with the topic? Frida, thank you. Thank you Rose. Cynthia, how are you? Cynthia, nimekuwa watumiwe Lions. Hawa ni mazobuzobu. I'm a member of Jesus Winners Ministry. Wacha niko up. And do not gift even a coin to this person. Huyu member wa Jesus Winner Ministry msimpatie hata 10. Hata 5 msimpe, wako na 20 milioni yetu already. Nasra alikataa kuja. Pandisheni yeye, lakini msimpe hata 10. Hata msimfollow. Jesus Winner Ministry. Kuja tu hapa juu. Utuelezee kitu nataka kutuambia kuhusu Jesus Winners Ministry. Tutakusikiliza tu, tuangalie tu. Tusema haidhuru. Mbona niliposikia hapewi kitu hajakuja tena? We Monster ndio huyu shetani. Monster pepo. Rishka Munge aliita askari jana wapige mtu mwenye alikuwa anamdai. Sasa wacha tukuje kwa ofisi yako, tukue wote, utupige. Tukue wengi, utupige. Sawa. Jesus Winners Ministry patients or those occupants or whoever. Wewe mwenye ndio huyo mtu amesema up me nipate za kurefill gas. Sawa. Anybody that has a coin give to this person. Huyu. Huyu. Kama atafaulu kupanda, mpatieni akarefill gas. Ameslowya wetu. Habari yako?
Nzuri.
Umeingia wapi? Mbona sikuoni? Mnamuona? Wewe? Nani? Hamunioni? Hamuoni kabisa? Hata mimi hamunioni?
Tunakuona mbona? Mimi nakuona. Tunakuona.
Mnahang. Bado na scratch? Wewe na wewe usimute camera ama umute microphone, unyonyeshe mtoto ama utoke guest. Nimeboeka sasa. Sasa kuna scratch bado? Huyu amekuja ameniletea scratch. Haizi mute. Toka. Wewe Dax Shaki. Haya. Cecilia Kamau. Huyu ndio nimesema msimpatie hata coin. Huyu mwenye nimepanda naye hapa juu. Cecilia Kamau ongea.
Hi everyone.
Ongea haraka haraka.
Mimi nilikuwa tu nataka tu ni wa advice wenye wana plan ati kuoccupy Jesus Winner. Mi naweza waambia there is no need.
Shuka chini ukaendelee kuwa kuna need huko. Guys, give to Meru Pretty. Enda shughulika na manidi zako. Ng'ombe. Hakuja kutu advice na hizo nywele zako zitaka kichaka ile Moses alitembelea budding bush.
Kwenda kabisa, hata ndio ulikuwa umeleta hizo virusi za scratch hapa, hata nifungue kamera sasa. Wewe ndio ulikuwa umeleta hizo virusi. Hiyo kutuambia hapa kuhusu vile tuna occupy, unatupangia maisha haya. Ngojeni mtaona hizo virusi zitatembea. Ai. Ziko. Sinaona sina hata size scratch. Ah. Mmeathirika mpaka mnaniathiri katika screen yangu. Gift ni Meru Pretty. Haya, ni tu commission ya Meru Pretty. Meru Pretty amesema hanaga gifters. Tu commission yake ya 5K. Tena nalo. Mission Meru Pretty to 5K. Mnakuja kutu advice. Wacha nipandishe huyu nikuonyeshe maneno. Up me mnibaie gari. Sawa. Wacha nikuwa up tukubaie gari. Huyo dogs akipanda hapa analeta kelele. By the way, ni kama hatuna topic kwa sababu nilikuwa nimeaddress vitu mingi sana. Nilikuwa nimeaddress vitu mingi sana. So ni kama nini, sina topic ingine ya kuongelelea hapa for now because sitaki kuongelea mambo ya
Babes, Peter, waambie tumeshaongea. Sorry, oh, Peter, nimeshawaambia kwa MC Chris tunatoa posters. Saturday tunakuwa kwangu, target 1 million ya Miss Kara.
Unajua nimefikiria Meru Pretty anaongelesha bebi wake hapa nikashangaa kwani.
Ni Raf.
Anyway, I understand. Meru Pretty huitana hivyo. I understand that very well.
Yes, ni Raf nilikuwa naita.
Sio rafu. Rafu sio rafu.
Yeah, Miss Kara tumeagree na MC Chris anatoa posters jamani. Kwa hivyo Saturday tunakuja, Rafs utaambia hata kotini na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.